Kidogo ka make jokes. Unajua hao ni comedian wote.
Yeah.
Waka make jokes wakasema mtoto wa Mulamwah anafanana na yule Papa Shirandula.
Anakaa nani?
Yeah, na hiyo ilikuwa joke.
Marehemu.
Hiyo by the way, hiyo ni joke hiyo.
Yeah.
Mulamwah kumbe na yeye pale sijui alikuwa sijui amenyimwa nini. Mulamwah
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Leo tutakuwa tukiongelea story ya Mulamwah. So kuna this story that Mulamwah amemblock demu wa Facebook wakiwa na Obinna, na as far as I can remember kuna interview Oga Obinna na demu wa Facebook walikuwa nayo, na kwa hiyo interview waliweza kumwongelea mtoto wa Mulamwah that anakaa marehemu Papa Shirandula. Sasa unaweza tueleza kama hiyo grudge ilitokea hapo ndo Mulamwah akawa block ama
sawa sawa. Mulamwah ni nani kwanza?
Mulamwah? Maybe tueleze.
Unajua by the way watu hapa wamekuwa kitusi, wacha tukue serious yani.
Yeah.
Watu wamekuwa kitusi Mulamwah.
Kabisa.
Pale kwa mtandao na pia Obinna. Before by the way hii kitu haijaanza, pale walikuwa wanatusi Mulamwah sana. Hadi Mulamwah alikuwa ajinyonge. Mulamwah alikuwa amechukua tissue pale hivyo, akaingia pale kwa toilet, akajifunga.
Yeah.
Ikapata hii haiwezi fanya mambo. Kidogo kidogo pale tunaona by the way Mulamwah alikuwa after show. Unajua show ya Mulamwah ilikuwa kubwa sana yani.
Yeah. Ilikuwa kubwa nakumbuka.
Na ilikuwa imejaa.
Ilikuwa imejaa.
Walikuwa wanasema eti walikuwa wamejaza watu bure. Hapana, watu walilipa matiko.
Yeah.
So kitu ilianza pale. Ukiona kitu mzuri, yani ukiona sijui tunasemanga aje. Kitu mzuri lazima iongelewe, si ndio?
Kabisa.
Ya, so pale hivyo Mulamwah aliweza, kitu ilianza. By the way, wacha nianze tu penye ilianza.
Yeah.
Pale hivyo Obinna. Na Obinna ni msemi mheshimu sana yani.
Yeah.
Obinna demu wa Facebook waliweza kuwa pale kwa interview wakibonga. So kidogo kidogo ka make jokes. Unajua hao ni comedian wote.
Yeah.
Waka make jokes wakasema mtoto wa Mulamwah anafanana na yule Papa Shirandula.
Anakaa nani?
Yeah, na hiyo ilikuwa joke.
Marehemu.
Hiyo by the way, hiyo ni joke hiyo.
Yeah.
Mulamwah kumbe na yeye pale sijui alikuwa sijui amenyimwa nini. Mulamwah pale hivyo akakuja na ma feelings.
Yeah.
Ni kama alitumiwa ni msee kale kapati. Yeye kuwatch yote, alitumiwa tu kale kapati tu peke yake.
Kale ka kusema ati mtoto wake anakaa marehemu Papa Shirandula.
Yeah, akakasirika sana yani pale hivyo akakasirika, mazee akakuja na makasiriko, akakula Obinna block.
Yeah.
Akaenda pale kwa demu wa Facebook akamkula block.
Yeah.
Yeye akasema wao wamemalizana nao, history haitawahi rudi tena kwa media. Imerudi time ya Obinna agenda kwa show ya Mulamwah pale hivyo.
Yeah, Mulamwah. Yeah.
So mi chenye mi naweza sema mimi, wote wote ni mabeste wangu.
Yeah.
Obinna ni beste yangu, demu wa Facebook, Mulamwah.
Mulamwah.
By the way, hata sijui demu wa Facebook anaingilia wapi hapo.
Yeah.
But wote ni mabeste wangu mimi.
Yeah.
So ile kitu wao wali make joke wao.
Wako serious.
Wao ilikuwa jokes, hawakuwa serious.
Yeah.
So Mulamwah hapasi kwenda pale aanze kusema sijui.
So, kwa hii story yote naona like Mulamwah anafaa ku understand that it was a joke. Asiweke ma feelings kwa hiyo, si ndio?
Yeah. So kwa hii kitu yote Mulamwah mi nitamuongelesha, nitampigia simu after hii show by the way. Hadi mi nimeifeel.
Yeah.
By the way, hata niliwatch kale ka clip, nilitumiwa ni mtu kale ka clip tu.
Yeah.
Ruth alinitumia, si Ruth wa Mulamwah, Ruth mwingine best yangu.
Yeah. Yeah.
Alinitumia nikaona kale ka clip hadi kakiwa peke yake tu hivyo, kama hujawatch yote, ukienda kuwatch yote by the way utashikanisha.
Yeah. Yeah, tushikanisha.
But ukiwatch kakiwa peke yake itakuuma.
Yeah.
So hiyo no wonder ilifanya Mulamwah akasirike. Mulamwah so anapaswa kuwa tu understanding, awasamee tu.
Na unblock.
Wow. Na unblock by the Mulamwah, Mulamwah wewe ni best yangu. Enda tu pale kwa simu unblock Obinna, unblock demu wa Facebook.
Unblock those people.
Muitane tu mkunywe chai mahali. Unajua ati Obinna yeye alikuwa anasema pale alienda kuangalia simu aoni, ni kama alienda kuangalia status aoni anapata ana ile DP ikiwa white, ikiwa hata ina anything. Anadhani, unajua mtu akiweka DP ikiwa ina any picha tunadhani depression.
Yeah.
But yeye alikuwa ashashikanisha, aliblokiwa.
Yeah. Aliyeko block.
Alikula block. Na Obinna we unakula block kwa nini?
So Mulamwah anapaswa ku understanding, awaite wabonge. Juu ilikuwa tu joke.
Yeah, it was
By the way, hata ukiangalia pale Obinna kucheka, alijaribu kuikazia lakini akapata ishatoka.
Ikatoka, ikatoka.
Maze, ni vizuri kucheka ikutoke, si vibaya, imagine.
Yeah, kabisa kabisa, usiweke ndani.
Yes.
Ama ikuwe ni ukweli tu, MC.
Ah, mtoto hafanani bro. Huyu mtoto tumemwona, mtoto anafanana na Mulamwah na mtoto ni wa Mulamwah. So tuache kuwekelea eti mtoto sio wa Mulamwah.
Na so hii issue yote isikuwe.
Hiyo kitu mimi na guess ni ukweli.
Aha. Director Major ako na swali, uliza.
So
Nimeona Mulamwah anaongea huku, Obinna anaongea. Kama ukiangalia leo kwa Instagram page za watu.
Mchapa mkono.
Yeah, so
Umeona Mulamwah akiwa ameandika mbandi mbandi for mbandi. Sasa yeye ameandika ile mbandi ya pesa, instead andike hii si unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Hapo unaelewa tu ni kama anaingilia mtu fulani, anaingilia tu Obinna.
So ukiangalia pale Mulamwah, unajua hii kitu aliweza kukasirika juu hadi Obinna hawataki kuapologize. So saa hizi Kila msee, mi naamini kila msee sahii ako na kiburi, yani hakuna msee anataka kuapologize.
Wote wako na kiburi.
So sahii ni kama imeanza kuwa ni kama Obinna akibonga hivi.
Wanaenda hivi.
Umeona ile ya Mercedes pale, Obinna akibonga hivi, Mulamwah anabonga hivi.
Huyu anasema hivi.
Yeah.
Oh.
Hadi kidogo kidogo waanze kuleta vitu zingine kwa mtandao. But chenye wanaweza fanya, waende tu waketi chini, wasolve hizi vitu.
Like big people, grown ups.
Ya, hao ni wasee, by the way, ni wazee. Hao ni wazee na kuna watu wengi wanawaangalia. Kuna msee anaangalia pale Mulamwah. Mulamwah alijaza. Hiyo ni kitu by the way, kama unatusi Mulamwah. Juu unafanya sitaki utusi.
MC, naweza kuinterrupt. Mulamwah juzi alikuwa ameandika kwa Instagram yake, ametrend sana hii Kenya. Wacha mtu mwingine pia atrend. Sijui kama unaona Mulamwah na Obinna wana clout chase hapo hivyo. Jui ni industry hii.
Hiyo director Major, hiyo ni yako.
Yao ni bahati.
Hiyo director Major, hiyo ni yako hiyo. Unajua
Si yangu, Mulamwah amekuwa ameandika hivyo juzi.
Juu
Ametrend sana. Anataka mtu mwingine atrend. Sasa hiyo ni kumaanisha tu alikuwa hiyo ni clout chase anacheza na Obinna hapo hivyo.
Aya. Sasa number one, Mulamwah hawezi clout chase. Kama kuna msee ako na real fans. Na si ati nimelipwa. By the way, mimi sijalipwa anything. M-Pesa ni ile ile yenye alinilipa after tu nimemchapia kazi. So Mulamwah hawezi clout chase, ako na say real. Hadi wewe uliona show. Alikuwa amejaza hadi pale nje kulikuwa full.
Ah, kulikuwa na rumors alilipia watu wakaingia huko.
Hizo hakuna. Kenya Prince alilipa. Kenya Prince by the way alijilipia, though alikopa msee akajilipia. Kila msee mwenye alikuja alijilipia. Watu by the way walikuwa wengi. Hadi kwa gate wasee walikuwa wengi. Yaani hiyo show sijawahi ona show iko na watu wengi hivyo mazee.
Alikuwa amejaza, ilikuwa imejaa. Yeah. Hadi mimi niliona.
Kutoka nianze ku MC sijawahi ona. It was my first show with many people. Yani karibu niongee ngoso. Yeah, so Mulamwah cannot clout chase by the way. Hawezi. Na yule mwingine ni yule Obinna. Obinna tunamtambua sana. Obinna pia yeye hawezi clout chase. So hii ni kitu imekuja, ni kitu ime come through.
Imekuja tu. Imekuja.
Ni kitu unajua kuna watu wanasema sijui mara Obinna na clout na Mulamwah aje sasa. Angekuja tu kwa show yake amchome hapo life life. But ye Obinna alisema kwa nini hakuja. Ye uwe ukiwa umeblokiwa ni msee unaweza enda kwa ex wako.
Siwezi.
Huwezi enda kwa ex wako mazee.
Was my ex necessary?
Ah ah. Huwezi enda kwa ex wako akisha kublock. So mtu akisha kublock anakuanga ni kaa kuhitaji.
Akutaki.
Hayuko invited.
Anakutaka aje?
Obinna was not invited. Obinna angehitajika kuja pale. Hata hakukuwa na space yake.
So in simple, Obinna si mori wa Mulamwah, si best wake.
In the meantime, saizi venye tunaongelea saizi. Saizi ikiwa ni leo, ni lini leo? Ikiwa ni leo tu, leo ni leo.
Leo leo.
Whatever, whatever.
Wakipigana sana Instagram.
Leo yani leo si ma best hours. Na very soon atafuta lawyer wa Mulamwah, Obinna atafute lawyer wake.
Kaishe chini. Wakae chini.
Au watu waketi chini by the juu wakiendelea hivi pia mi natafuta lawyer. Na wase tutadeal juu wanachafua mtandao by the Juu kuna mtoto pale amemaliza form 4 au ni role model. Silikuwa naongea na kazini yangu jana, alikuwa na watch Mulamwah tu sana.
Zile vitu Mulamwah ana post pale
Yeah. Kidogo zinaleta tashwishi.
kidogo. So mi ningependa kuambia tu mazee waache kubishana kwa mtandao, waende tu waketi chini wasolve hizi vitu na watakuwa fiti, imagine.
Yeah. Yeah. Right.
Ukimalizia, ukweli Mulamwah wali break up na Ruth K. Nimeona Ruth K amedelete video zote kwa both Instagram na Facebook yao.
Yeah, so najua hii wase watanitusi pale kwa mtandao, wataanza kuniambia sijui nini nini. Kuna vitu mob watu watabonga pale.
Lakini matusi lazima.
So by then ukweli waliweza ku break up. Ile break up ilikuwa true, ilikuwa ya kweli, si clout ya show ya TJ. Ilikuwa ukweli. Juu hata Ruth ingekuwa ni kipindi, si tungemwona pale kwa show. Ruth alituma kazini yake, alituma mabeste wake wakuje. So break up ni kitu ya ukweli. By the way, waliweza kuwa pale na differences. Niliweza kueleza last time. Shida ilikuwa Mulamwah alikuwa ana prepare event, so kwenda pale kwa kitanda apati ile nguvu, ana any nguvu, so hawezi perform.
Ana prepare hiyo event.
Unajua nyinyi mademu utaka tu msee pale ako tu sawa.
Yeah.
Na unajua Mulamwah si Mkamba, so nguvu atatoa wapi tena?
MC, swali iko hapa. Nimeona kwa comment section wakisema Mulamwah anatumia wasichana wenyewe, anaweka watoi alafu anawatoka. Alianza na Sony, sasa ako kwa Ruth, na sasa amechukua huyo mwingine sijui ni Mluya. Wewe unaamini hiyo kitu kweli? Mulamwah anatumia wasichana Kenya ama wanamwachanga hawa wasichana?
Mimi nasikia nimekasirika. Kuna maswali sitajibu.
Ah, jibu hiyo swali. Wewe ni mtu wake wewe.
Kuna maswali by the way, kuna maswali hata hii show naweza toka saa hizi by the way. Toa huyu director hapa ama nitoke kwa hii show. Unaweza mtoa kwa hii hii recording, si lazima record by the way.
Yeah, tutamuondoa.
So mi naweza jitoa kwa hii show juu number one, huyu jamani kama anaonea Mulamwah sana mazee. Mulamwah ni mtu mzuri. Mulamwah is a mature man.
Yeah. Yeah.
Hawezi kuwa ati kazi yake ni kupanda mbegu, anajitoa.
Ni kuweka mimba kutoka.
Nani hapendi mtoto wake?
Kuweka amna.
Au madem, ama utanichapa nikisema madem.
Ingililie tu.
Ilikuwa issue, so ilikuwa misunderstanding.
Yeah.
Ilikuwa ile misunderstanding. Mulamwah siwezi sema yeye ali mess up.
Yeah.
Yeye haja mess up ile.
Yeah.
So Mulamwah yeye ako sawa.
Ako sawa.
So nikijibu swali yake, na si lazima by the way sikuwa nataka kuijibu. Hiyo swali singejibu.
Yeah.
But juu wewe uko, wacha sijibu juu ya huyu director Meja.
Unajibu juu yangu?
Juu wewe uko, is a mature person.
Yeah.
Ni msee ako fiti. So wenye naona pale kwa mtandao anasema hizo maneno, sijui ati yeye ni kupanda mbegu, sijui anafanya hivi, juu ameleta mwingine saini kuweka mimba apate mtoto.
Anajijua. Yeah.
Plan yake sio hiyo by the way.
Yeah. Plan yake ni kustick.
Plan yake anataka kustick.
Yeah.
But hao wasee unapata ni kama yani wanamuwaste.
Wanamuingililia, wanasema like wanamuonea pia.
Wanamuonea pale hivyo.
Yeah.
So lakini hata si vibaya hao watoto kuwa nao. Si ni bado tuliambiwa tujaze. So si ati
No, tujaze dunia in a good way, si kila pahali. Si hivyo.
si kila mahali, si kila mahali.
Yeah.
Unajua yeye ni Mjaluo. So
MC, sasa ni kuinterrupt.
Mjaluo kusema nini?
Director Meja, uko na maswali mingi wewe.
Mi sitaki kuinterrupt. Swali iko hapa. Mulamwah kuna siku amejaribu kupost hiyo post yake eti wame break up na Ruth K, akaiweka Twitter hapo kwa X. Unajua aliambiwa atoe utoto huko apeleke Facebook. Sijui kama unaona.
Huyu director Meja ako na issue.
Sijui kama bado watu wanatroll Mulamwah.
Anamwonea Mlamo, si ndio? Atujibu hayo maswali yako.
Ako na issue na Mulamwah.
Yeah.
Mulamwah
Watu still they are trolling that man. Sijui mbona
lakini bro, si walikuja kwa show? Si walikuja. Si walikuja. The same people
Walikuja. The same people who are talking.
na tulikuwa na interview na Mulamwah na watu walikuwa wamesoma pale. Watu walikuwa wanaambia Mulamwah uko fiti.
Nataka tu uongelee hiyo post.
Uko sawa, uko sawa.
Uko fiti.
Wewe ni best wa Mulamwah, ongelee hiyo post. Aliambiwa apeleke utoto Facebook.
Hey, hey, hey. Sasa hao ni wasee wametumwa, ni ma haters, ni ma ex wa Mulamwah pale hivyo.
Yeah.
Unajua watu pia, we ukiwa na simu unaweza tengeneza account mingi sana.
Snitch.
So mi nimekuwa nikifanya research kama msee technical wa Mulamwah.
Yeah.
Unajua sana sana Mulamwah anakuanga na simu yake sana. So nilikuwa naangalia ni kina nani. Au watu wote ukiangalia account zao ni account hazijamaliza 2 months. Zingine ni za 1 month.
Au ni wase wameunda, ni mahaters. Mbona mtu asikuje na akaunti yake real? Ile akaunti yake real E, ile kama yangu sasa MC Joshua.
Ile unaanzisha yako binafsi.
Ah?
Ni proxy account.
Hizo ni zile mnaziita aje proxy? Proxy account, fake account, account hata haziwezi maliza 3 months zitaisha. So enda uangalie after 3 months hiyo post hautaiona.
Itakufa tu.
Hata kwa hao wase bado walikuwa kwa ground na walinunua ticket.
Ishaisha.
Hao wase walibuy ticket, walikuja kuconfirm na kuambia show ya Mulamwah ingekosa kuja watu. Saizi wangekuwa na videos wana post. Hiyo day walikosa cha kupost by the juu ilikuwa imejaa. Ungechukua huko, ungechukua video hapo ndani. Ilikuwa
Ah, imejaa, imejaa.
kama mimi nilikuwa nimesimama. Mimi na makazini wangu tulikuwa tumesimama. Tulikuwa tumesimama, show ilikuwa imejaa hivi. So walikosa hadi video za kuchoma. Sasa hivi wameanza kuenda pale kwa mtandao, sijui ati maselebu hawakuwa. Wacha nikwambie kitu moja, maselebu walikuwa wamevaa mahoodie, wamejifunga. Walikuwa wamevaa makofia. Wengine walikuwa wamenyoa kama mimi, hata sikuwa na kofia hiyo day, ongenijua. Mimi nilikuwa, walikuwa wengi sana by the way. Arrow Bwoy walikuwa, kina Tumbili, kina Kenya Prince.
Prince.
Trevor, director
Trevor alikuwa chini ya maji. Trevor by the way alikuwa through Bradley. Si chini ya maji, juu ya maji. Bradley alikuwa by the way. So Bradley akiwa ni kama Trevor yuko. Unaona? So yani maselebu walikuwa wengi sana yani.
Wengi.
Hapo ndani walikuwa wameketi wengi, kina Kabogi, kina yani wase walikuwa wengi sana pale hivyo. So wenye wanasema sijui hawakuwa, watembeze tu viatu roho safi.
Sawa. So as we conclude, naweza taka kusema Oga Obinna, demu wa Facebook, Mulamwah, wa sort issues, wache kuwa na mambo mingi, na pia wasee wakiconduct interviews wachunge vitu zenye wanasema because zinaweza muumiza mtu na like wako wanamaanisha kuzisema. So that's all for today. My name is Antanga. I was your host. Thank you.